Africans wanampa tena mchezaji kuwa siku yake. Dube, Prince Mpumelelo Dube anapewa kuwa mtu maalum katika mechi ya leo. Huenda leo sasa Dube akaenda kufanya jambo na kuona goli kabisa tena, tukishuhudia magoli yakitoka kwa Dube.
Ngoja tumuombee, hata mimi pia namuombea kwa sababu yuko kwenye nchi yangu, nchi ya Tanzania, na pia kwenye haya mashindano ya kimataifa bendera ya taifa inapepea kwenye mlingoti mmoja. Maendeleo ya Simba na Yanga ndio anafanya taifa hili likue kimpira. Ngoja pia na mimi nijaribu kwenda kumuombea Dube, lakini Dube ni striker ambaye hahusishwi kabisa na namba. Kwa Yanga nadhani sasa hivi Dube hata mimi mwenyewe pia nimemzidi magoli. Mimi na magoli mengi sana kuliko hata Dube. Dube striker gani butu bwana? Sijui labda kwa mechi ambazo hazina mashabiki pengine labda ana magoli. Lakini Dube ni striker butu na striker ambaye hajawahi kutokea kwenye mashindano haya. Sijui hata kwenye mazoezi kama anafungaga, lakini striker butu butu. Pengine maombi yanaweza kasaidia kama kweli alifungwa. Lakini kama ni sindano basi waongeze dozi.
Sio kwamba muda bado.
Amna, kama ni sindano labda waongeze dozi. Muda bado, striker amecheza kwenye ligi hii ya Tanzania. Tungesema muda bado kwa Christian Lionel Ateba ambaye moja kwa moja unaona amekuja kwenye ligi hii akiwa mgeni. Dube ameizoea ligi yetu ya Tanzania bwana. Dube alikuwa hapo Chamanzi kwenye kiwanja bora. Yanga wamecheza, wamevitumia viwanja bora, lakini hajaweza kwenda kuscore. Sasa sijui kupitia Mjerumani Sead Ramovic kutokana na vitu ambavyo wamevipandikiza kwake. Ngoja tumpe mechi ya leo, lakini ni mechi ngumu sana. Mimi mwenyewe tu kwa upande wangu nimekuja hapa na wahuzunikia sana Yanga. Nimekuja na barakoa, leo nitavaa barakoa. Baada ya matokeo ya dakika 90 nitachekea kwenye barakoa.
Ili iweje?
Naona kabisa wanaenda kuliaibisha taifa hili. Alafu wanaliaibisha taifa hili. Kesho ni siku muhimu, siku ya taifa kwa ajili ya uchaguzi. Naona wanaenda kuliaibisha taifa hili. Nikumwongelea Ibenge kidogo, ni kocha kwanza ambaye ndio kocha mwenye mafanikio sana hasa kwenye soka letu la Afrika. Ni kocha mzoefu sana hasa ikija hii michuano ya kimataifa. Kikosi chake ni kikosi ghali. Posho ambazo wanapewa wachezaji wa Al Hilal ya Omdurman, namna gani wanaiendesha timu yao japokuwa imehama kwenye ligi ya Sudani. Lakini unaona ni kikosi bora sana, ni kikosi ambacho kimekaa kwa muda mrefu. Japokuwa kwa kuna machafuko, lakini timu ambayo unaona kwa muda mrefu imekaa pamoja. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu namuona kabisa Ibenge leo ashindwe yeye mwenyewe. Na Yanga wakitolewa leo, wao ndo wanakuwa wameyataka, wamejitoa wao wenyewe.
William, ni kweli maneno anayoyazungumzia kwamba Yanga imeshuka kiwango?
Imeshuka. Unajua mwendelezo. Unajua leo ukiwa unaanza ngazi, kwenye kila mafanikio kuna ngazi na kila ngazi ina hatua namna gani ya kwenda kusogea juu. Ndio maana ngazi ya kwanza distance inakuwa ni ndogo, ngazi ya pili inakuwa kubwa zaidi na ngazi ya tatu inakuwa kubwa zaidi. Hata ukiwa juu lazima uwe na tahadhari sana. Yanga haina ule mwendelezo wake. Kwa mfano kama mwaka jana ilifanya ikaishia pale, basi inatakiwa iongeze kidogo kutokana na quality na baadhi ya wachezaji ambao wanawaongeza wao kwenye kikosi chao. Si umeona Simba msimu jana tulikuwa tunapata shida sana kwenye kupata matokeo, pia timu haivutii kwenye kucheza. Tofauti na msimu huu unaona kabisa Simba hata kama ikicheza vibaya inahakikisha imepata matokeo, na ikipata matokeo pia inavutia kwa namna fulani namna ya kucheza mpira. Ina maana ndo tunaenda tunapanda kwenye madaraja mpaka kufika kwenye lile daraja ambalo inaitwa high class. Kwa hiyo Yanga wameshuka kidogo, inatakiwa waongeze. Yanga wakicheza vibaya kwenye haya mashindano anaweza akabakia mnyama peke yake akawa na unguruma.
Unadhani kumbadilisha kocha ndo sababu ya kwamba Yanga ilikuwa imeshuka kiwango kwa sababu ya kocha?
Sio dawa. Gamondi ni mtu ambaye naona kama wamemuonea vile, ni mbuzi ambaye wamemtoa kafara. Gamondi hakupaswa kabisa kuondoka kwenye haya mashindano. Kwanza nadhani wangemwacha tu hata amalize hizi mechi za kimataifa pengine. Labda pengine kuna vitu vingine unajua kwenye klabu zetu hizi za Kariakoo kuna vitu vingine ambavyo vinaendeleza nyuma ya pazia. Lakini kwa matokeo Gamondi bado ni kocha bora sana. Hata Gamondi kumtoa, kumwacha nahisi kama wamemtoa kafara, pengine kwa kuna vitu ambavyo walitakiwa wavifanye wao kama wao. Kwa mfano unaona na mechi ya Azam ni wachezaji wenyewe ndio walikwama kwenye mechi ile pale kutokana pengine labda na pengo, basi wakaenda wakajiuliza, wakaja kwenye mechi ya Tabora ambao mechi walipoteza. Unaona kabisa ni wachezaji wenyewe tu wamekosa ile spirit, hawana kitu cha muendelezo cha kumpatia kocha. Lakini sio kwamba kocha, kwa sababu kocha hawezi akakufundisha upige chenga, kocha hawezi akakufundisha wewe kusogeza mpira, kocha hawezi akakufundisha wewe kuscore. Atakufundisha tu mbinu za namna gani mchezaji anacheza hivi, tujilinde, tuende tukashambulie kwa shape ya namna hii, timu inapokuja kwetu tukabe kwa shape ya namna gani. Hakufundishi vitu vya uwanjani moja kwa moja. Kwa hiyo unaona moja kwa moja ni wao wenyewe wachezaji tu wamekosa ile spirit ya kwenda ya upambanaji, ndio maana wanaenda kufungwa. Lakini huwezi ukasema kwamba Gamondi ndio chanzo cha Yanga kwenda kuruzi mechi mbili.
Wenyewe wanasema kwamba wachezaji walipewa fursa kubwa sana ya kwenda kuenjoy sana life kuliko kufanya kazi ya uwanjani, kwamba wamepewa nafasi ya kupata bata, wamekula vyombo kwa maana ya pombe, wamelewa, afu kesho yako wanakuja wanakuwa na mechi hii. Labda kweli inaweza kawa ilikuwa ndio inapunguzia nguvu ya kufanya vizuri uwanjani.
Sisi wenyewe ndio maana kwenye maisha yetu kuna weekend. Hakuna tunatafuta hela kwenye hustle ngumu sana, lazima kuna muda unatakiwa ukapate burudani ya moyo, moyo na wao ufurahi, upate muda wa kupumzika. Tukiangalia wachezaji wetu ambao wameendelea na wachezaji hata wengine, kuna wanaenda majumbani kwao wanaachiwa huru siku ya mechi, labda siku mbili au siku tatu kabla ndio wachezaji wanaenda kukutana. Kwa hiyo mimi sidhani kwa Yanga eti kuachia wachezaji huru waende baa, waende sehemu fulani waka enjoy life ndio chanzo cha kupata matokeo. Hivyo ni vitu tu vya kiwanjani ambavyo vinatokea ndani ya dakika 90. Kuna wachezaji kaka, hata ukienda kumwamsha usingizini njoo. Kuna hata wale wanafunzi ambao tunaita majinias. Wao wanaweza sihudhurie shuleni, lakini akija kwenye mtihani yeye ni kupasi tu na kwenda kuwini matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani hicho hakichangii kabisa kufurahisha moyo. Hakuna mtu ambaye hapendi kwenda kucelebrate na life. Tunaona hata wachezaji wakubwa, unaona Dubai huko wanaenda kuenjoy na life. Sidhani kama ule uhuru wa kuacha wachezaji unasababisha wao kiwango hakihusiani kabisa na maisha binafsi. Maisha binafsi ni kwenda kufurahi. Naam.
Shukrani sana.